Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Hayo ni mapenzi ya Watanzania kwa DC, kipenzi cha Watanzania. Ninapokuambia mimi kipenzi cha Watanzania namaanisha umeuona umma huo, midume hiyo umeisikia ya Simba? Hiyo ni midume ya Simba ambayo imekamilika, sio watu wenu wanaohamahama ovyo kama wanawake malaya. Hawa ni mashabiki wa Simba, wamekaa wamepoa.
Umefanya kazi sana kutuletea mfalme Umefanya kazi kubwa kwenye maongezi.
kabisa.
Umepoa
Mchezo pamoja na kikosi kipya kwa ujumla, wewe kama mshabiki.
Kwanza nikwambie tunashukuru kikosi kizuri, kikosi chetu kimesimama, ni kikosi ambacho kimekuja kucheza mpira, hawajaja kucheza hapa sijui mapiano. Umeona wamefika hapa wamecheza mpira. Onana umeona alivyopiga shuti lake, nimeambiwa yule kipa alimwambia, alimtumia message bosi wake pale, wapumbavu msitake nife. Huyo Onana anaweza akakutiua figo, maini akayachanganya, akayatupa ukapata kiswaswadu. Unajua ugonjwa wa kiswaswadu? Haogopi. Ndio.
Tunataka kuambia yani kuhusu tamasha, hebu tupe.
Tamasha limefana mamangu. Tamasha, tunaposema tamasha hili ndio tamasha la mpira. Wachezaji wamekuja kwenye professional yao ya uchezaji, waimbaji wamekuja kwenye professional yao ya uimbaji. Hujamuona mchezaji pale kasimama kacheza mapiano. Mchezaji anaingia anaonyesha uwezo wake uwanjani. Wasanii wameonyesha uwezo wao. Tazama Alikiba alivyowakonga nyoyo za mashabiki wa Simba.
Leo tumekuona umekuja na utofauti mkubwa sana, ulikuwa dansa leo. Na pengine ili
Sio dansa, mimi ndio mbunifu wa idea yote ile na mavazi. Mimi ndio kila kitu, na hapa tumenyanyua mapanga. Sasa hivi tumenyanyua mapanga. Wao walinyanyua visu, tumenyanyua mapanga. Yoyote anayekuja mbele tunaingia mazima mazima.
Mchache tu mara baada ya kutamatika kwa show ya Alikiba wameanza kusema kwamba hamna utofauti, maana Alikiba
Wapumbavu. Kila akiingia kwenye show, nenda kaimbe, hatutaki kuingia na vitu. Nenda kaonyeshe koo lako. Wao wanapiga kama kelele tu. Oh, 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 oh. Alikiba kaja kuimba mwanzo mwisho. Tafuta show za international, tafuta Burna Boy, Wizkid, hawahangaiki kuingia na huo upuzi wenu. Eti juu ingie sio nimeingia na kamba, nimeingia. Huo ni upumbavu, utoto. Hivyo vitu wanafanya Tommy Flavour, anafanya Mario, ambao wanachipukia kizazi kipya. Lakini msanii mkubwa unatakiwa uwakoshe wa mashabiki. Tazama pumzi alikuwa nayo Alikiba, anakwenda huko, anakwenda kuzunguka uwanja. Hao walikuwa wanaingia na vitu wanazunguka uwanja.
Tumeona hadi Zuchu amejishindanisha pamoja na Alikiba kwamba yeye ana
Nisikilize, huyo mtoto usimfanishe, huyo ni mtoto. Huyo ni mtoto, usimfanishe na King. Huyo kaa, huyo si anatumwa na hawara yake. Wakae wachezeane huko. Mfalme amefocus na mziki, tunataka kufikisha mbali mziki. Mamilioni watu 60,000 hapa. Na ndio maana akaitwa mfalme. Simba hatumtaki.
Kuama kwa Alikiba kumeleta mzozo mkubwa mpaka leo.
Sio mzozo, hakuna mzozo, mashabiki wa Simba wamefurahia. Na wameanza kutupigia simu upande wa pili, tunakupa milioni 200 ya nini? Hahitaji hela, anahitaji furaha.
Wanataka umrudishe Yanga.
Nani?
Wanataka umrudishe.
Hawezi kumrudisha Yanga.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.